Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza kabisa tunabudi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama vile ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhira, baada ya uhai huu mdogo wa dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu, amma khutbatuna al-yawma insha Allah ta'ala sanaishu ma'akum an ukhuwatin fil Islam. Tutaishi katika khutba hii ya leo juu ya suala zima la udugu wa Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, udugu, tukifahamu maana ya udugu kisheria, kuna udugu wa aina mbili. Udugu wa kwanza ni ule al-ukhuwatu fi nasabi au dami, udugu wa kinasab, watu ambao wametokana na nasab moja, familia moja, kabila moja, eneo moja. Hii ni udugu ambao upo kisheria na unatakikana watu wahifadhi udugu huu mpaka watu kuhitimishana. Una udugu wa pili ni al-ukhuwatu fil Islam, ni udugu katika Uislamu. Watu ni watu aina tofauti, makabila tofauti, wenye kutoka sehemu tofauti, katika mataifa tofauti, lakini udugu wao umekuja kwa sababu ya Uislamu. Hizi ndiyo midugu miwili ambayo kisheria inatambulikana. Lakini kuna udugu wa aina ya tatu ambayo ukichanganya ule wa nasab na wa Uislamu, kwamba kuna watu wamekuwa ndugu kwa sababu ya nasab, lakini nasab ile ile wote ni Waislamu, basi udugu huu unakuwa ni udugu uliokuwa wa imara na uliokuwa mkubwa. Lakini pia wanavyoni wakasema, amma al-ukhuwatu fil Islam, udugu wa Kiislamu hiya rabitatun, ni udugu ambao aqwa, wenye nguvu zaidi kuliko udugu wa nasab. Yani watu wakajuana kwa sababu ya Uislamu, ndio udugu huu una nguvu ziada kuliko ule udugu wa kinasab. Na hapa ndio tunazungumzia leo kuhusiana na udugu wa Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, inna Allah ta'ala ba'da an ba'atha nabiyahu bidini al-Islam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kumtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dini ya Kiislamu, kuwatoa watu katika viza na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Kad a'lana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza anna alladhina aslamu, wale ambao walisilimu kupitia mikono ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza kwa wale ambao wamesilimu, kulluhum, wote kwa pamoja, ikhwatun fil Islam, kwamba hawa ni ndugu katika Uislamu. Watu walikuwa ni sehemu moja, lakini walikuwa katika dini tofauti na katika mazingira tofauti na makabila yao yakiwa ni tofauti. Wote wale baada ya kusilimu, baada ya kuja Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatangazia kwamba hawa wote ni ndugu, ni kitu kimoja. Qala Allahu Ta'ala, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote, waumini bi maana ya kuleta imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini malaika wake, kuamini siku ya mwisho, kuamini vitabu, kuamini mitume na yote yanayoambatana nayo, wote hawa wakiamini, basi hawa wanakuwa ni ndugu. Wa inna rabitatul ukhuwa hadhihi hiya allati awjadat al-ummatu al-islamiyya, hakika udugu huu wa Kiislamu ambao umewekwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ule udugu ambao ulitakikana upatikaniwe katika umoja wa umma wa Kiislamu. Waislamu wote waliopo popote ulimwenguni, popote pale katika alamu hii, basi wote wanatakikana kuwa ni ndugu bila ya kutizama tofauti ya rangi zao, bila ya kutizama tofauti ya makabila yao, bila ya kutizama tofauti ya wapi wanapotokea, bali wanasimama katika umoja huo. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika udugu huu ndio udugu ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amerithisha ardhi hii tangu alipoumba Nabii wa Adam alayhi salatu wassalam mpaka ila antakuma saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Yoyote ambaye ataingia katika mwenendo wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini ya Kiislamu, basi hao wote wanapaswa kuwa ni ndugu na kuwa ni kitu kimoja. Fakullu man amana billah, yoyote yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni Mola wake mmoja, wa bi Muhammadin, na Mtume Muhammad anaamini kwamba ni nabiyan wa rasulan, basi hawa wote wanabakia katika mwamvuli wa ummat alislamia, umoja wa Kiislamu, udugu wa Kiislamu. Fahuwa akhu likulli muslim, basi hao wote watabakia kuwa ni ndugu kwa Muislamu mwenzake. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu hautenganishi kwa sababu ya lugha, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya mataifa, makabila, labda jamii fulani. Hautenganishi kwa sababu ya mambo hayo, bali yote hayo yanakaa pembeni na Uislamu. Watu wanaoamini Mwenyezi Mungu wanabakia kuwa ni ndugu wa aina moja. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuhan nas mukhatiban linnas. Mwenyezi Mungu anazungumza na watu, azungumzi na wenye imani, azungumzi na waliosilimu, anazungumza na watu wote. Anasema nini? Inna khalaqnakum, hakika mimi nimekuumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, nimekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Wamepatikana watu wa jinsia hizi mbili, wakapatikaniwa watu. Alafu akasema waja'alnakum, na mimi ndio nikakujalieni shuuban wa kabairan, nikakujalieni kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila tofauti. Kama umeumbwa wewe au umejaliwa kuwepo katika taifa fulani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amekujalia kuwa katika taifa hilo na kabila hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo alofanya hayo yote. Hayo kayafanya kwa sababu gani? Litaarafu, ili muweze mutambuane, mujuane. Lakini akaweka kitu kimoja kikubwa sana, akasema inna akramakum indallahi, hakika ya mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, si kwa sababu ya taifa lake, si kwa sababu ya kabila lake, si kwa sababu ya rangi yake, si kwa lugha yake, si kwa cheo chake, si kwa aina yote.
Akaweka sharti kubwa sana, inda Allahi atqakum, aliyokuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuwa mchaji Mwenyezi Mungu zaidi, aliyekuwa mfanyaji ibada ziada, huyo ndio atakuwa mbora. Hakuna kwa sababu wewe umetokana na kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe ndio bora, la hasha wakalla. Kuna waliotokana na kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuleta imani, Uislamu ukawadidimisha, ukawalaani, ukawapeleka katika kufru na nifaq, akiwemo Abu Lahab. Tunajua taarifa zake, ammi ashaqiq ni ammi aliyekuwa baba na mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake. Lakini huyu tunaisoma sura nzima ambayo amelaaniwa na anaendelea kupata adhabu. Huyu alikuwa ni Quraish, ni kabila tukufu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu hakuleta imani hakuweza kupata nafasi katika Uislamu huu kwa yeye ni bora, kwa sababu kakataa. Lakini wamekuja watu wakasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawapo katika makabila la Quraishi, hawamo katika mji wa Maka, hawakuzaliwa pale, hawakukuwa chochote, wametokea mbali kabisa. Lakini Uislamu ukawanyanyua, rafaa Uislamu ukawanyanyua As-Salman al-Farisi wa Bilal al-Habashi. Umemnyanyua kijana ambaye anatokea Persia huko, Salman huyu umemnyanyua ukamweka, akaitwa mpaka leo hii anaitwa radhiyallahu anhu, na Bilal al-Habashi, na Bilal ambaye ametokea Afrika ambayo ni Ethiopia, na huyu mpaka kesho, mpaka antakuma saa ataendelea kuambiwa radhiyallahu anhu, na wamebashiriwa pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchamungu wao, na si kwa sababu ya lugha zao, na si kwa sababu labda wanatoka sehemu fulani, la hasha wakalla, kwa sababu ya heshima ya dini hii na heshima kubwa ya uchamungu. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye kutambua mambo. Ndugu zangu Waislamu, inna min awwali ma fa'alahu sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza alilofanya Mtume sallam baada ya kufika Madina pale, baada ya kutoka Maka kuelekea Madina, baada ya kujenga taasisi ya Kiislamu ambayo ni msikiti. Msikiti ni taasisi ya Kiislamu, mambo yote yanamalizikiwa pale. Baada ya kujenga msikiti ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua takaza, akachukua habari za Madina. Kuna habari gani hapa? Akapewa kuna makabila mawili wana uadui mrefu mkubwa sana, wote Waislamu, si watu ambao sio Waislamu, ni Waislamu, lakini wana uadui mkubwa. Nchi hii au mji huu wote wa Madina ushakaa nao makabila haya yote mawili ili walete sulhu, imeshindikana ya Rasulullah. Mtume wa sallam hajafanya jambo lingine lote, akawaita makabila yale mawili Al-Aus wal-Khazraj, akawaita pale na kuwasuluhisha baina yao, na wakasuluhika. Na alhamdulillah, tutaisoma aya ambayo itaendelea kusomwa kwa sababu ya watu wa aina hawa. Lakini pia akaunganisha udugu baina muhajirina wal ansar. Muhajirina ni wale watu waliotoka Maka kuja Madina, na ansar ni wale watu ambao waliokuwepo pale Madina. Akawaunganisha kuwafanya hawa ni kitu kimoja, kuwa ni ndugu katika Uislamu. Ikafika wakati Ansar wa Madina alifika wakati akawa anawaambia muhajirina wa Makka, watu wamehama, hawana chochote, kila kitu chao wamekiacha Maka. Wakaambia, mimi nina nyumba mbili, mimi nina wake wawili, mimi nina hichi na kile, chagua unachokitaka, alafu mimi nitakupatia wewe bure kabisa, kwa sababu ya udugu wa Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kuunganisha makabila haya ndipo iliyoteremka ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, na shikamaneni ndugu Waislamu nyote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa moja, wala msifarikiane, msifanyane mambo ya kutengana. Uislamu hautaki watu kufarikiana. Masuala ya hitilafu yapo, hatuwezi kuyaingilia, lakini masuala ya kufarikiana, Muislamu akifika wakati hanunui kitu kwa Muislamu mwenzake, aendi kwenye maziko ya Muislamu mwenzake, Muislamu mwenzake mgonjwa aendi kumtizama, hilo ni jambo la firqa ambalo Uislamu halitaki.
Wala tafarraku, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum, pale ambapo nyinyi mlikuwa a'daan, maadui, faallafa baina kulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukapambazukiwa asubuhi yake mpya kabisa mkiwa nyinyi ni ndugu kabisa. Kwa hivyo Uislamu unahimiza sana watu kuwa kitu kimoja na kuweza kuwa na jambo lao la Waislamu likawa ni pamoja. Ma ajmalahu min shu'uri an nash'ura bi anna kullu muslim ala wajhi al-ard huwa akhun lana. Lazima mtu ahisi katika hisia ya kwamba Muislamu yoyote aliyogopo katika ardhi hii popote alipo, lazima Muislamu ahisi yule ni Muislamu mwenzake, ajue hasa kwamba huyu ni ndugu yangu katika Uislamu. Lahu min huquqin, ana haki zake juu yake. Muislamu anatakikana kuchunga haki za Muislamu mwenzake ambazo zipo. Miongoni mwa hizo kuna mtu anapofariki ahudhurie jeneza lake, mtu anapoumwa aende akamtizame, mwenzake anapomtolea salamu ajibu, na mengineo kama hayo. Hizi ni haki ambazo lazima Waislamu wachungiziane na baina yao. Wa minal wajibati, na kuna mambo mengine ni wajibu lazima mfanyiane. Kuna haki mbali, lakini kuna mengine ni lazima ufanye. Mfano, mume na mke ni Waislamu wale, kabla ya kuwa mume na mume, mume na mke, lakini ni Waislamu. Wakishaingia katika ndoa wanatakikana, kuna wajibu ndani yake lazima watekelezeane. Wafanyabiashara ni wafanyabiashara tofauti, lakini wakija kwenye Uislamu kuna mambo yanawalazimika kwamba lazima ulifanye. Ushamwahidi mwenzako, basi lazima ulitekeleze. Hakuna kusema tena manake hivi hivi, hakuna. Ushatoa ahadi, tekeleza ahadi yako ile. Ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tutambue Uislamu wetu unatujenga katika akida iliyokuwa sahihi na ambayo tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, mtume wake Muhammad, kibla chetu ni kimoja, Waislamu wote ni ndugu, kitabu chetu ni Qur'ani. Vitu hivi vyote vinatufanya sisi tuwe ndio kitu kimoja. Fal ikhwatu imaniya, hakika udugu wa kiimani fauka kulli, juu ya kila namna ya udugu huu utabakia kuwa ni udugu uliokuwa bora zaidi, akwa uliokuwa bora zaidi kuliko udugu minan nasabi, minad-dami, minarradhaa wa kadhalika. Utakuwa ni udugu uliokuwa mkubwa wa kiimani kuliko mlozaliwa wa tumbo moja, kuliko mlokuwa muko damu moja, kuliko mmenyonya pamoja, mumekaa kijiji kimoja. Udugu huo hautoweza kuwa mkubwa kama udugu wa kiimani. Udugu wa kiimani anaweza mtu akatoka alipo mashariki ya ardhi akafata magharibi ya ardhi kwa sababu ya Muislamu zake. Lakini tukianza kuchukua udugu wa kinasab, udugu wa kidamu, udugu wa kisehemu, basi tutakuwa sehemu ile ile, hatutoweza kwenda mbele tukaweza kusaidiana tukashughulika mambo ya Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya yanathibitisha kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonesha udugu wa Uislamu ni sawa na kwamba aljasadul wahid, mfano wa kimwili mwili mmoja au kimwili mmoja, mwili wa mwanadamu mmoja ule ndio amefananisha na udugu wa Kiislamu aliposema mathalul mu'minuna, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kusaidiana kwao, watarahumihim, na katika kuoneana huruma kwao, wataatufihim, na kusaidiana kwao, kamathalil jasadil wahid, mfano wa mwili mmoja wa mwanadamu. Mfano wa mwili mmoja wa mwanadamu, idha shtaka minhu udhun, unaposhtaki katika mwili wa mwanadamu sehemu moja, kiungo kimoja kikashtaki kwa sababu tu ya maumivu fulani, pengine sikio ili likauma, basi mwili mzima unauma. Si kwamba utauma sikio tu, lakini mwili mzima utauona haufanyi kazi kwa sababu ya sikio linauma. Jino linauma, mwili mzima haufanyi kazi kwa sababu ya jino. Ndio mfano wa mwili na mfano wa udugu wa Kiislamu. Akasema tadaa lahu sairul jasad bisahari wal humma. Ukiuma mwili kiungo kimoja, mwili mzima utauma, utakesha kwa sababu ya homa.
Pengine homa tu inakufanya mwili mzima ukeshe, sio kwamba labda homa kichwa kinauma, kichwa kikapumzika, mwili mwingine ukawa labda umefaa kitu gani. La, mwili mzima utakesha kwa sababu wa kuumwa na kuuguliwa katika jambo hili. Walidhalika, basi kutokana na hayo yote, shara alislam, Uislamu umeweka sheria fi musaadati, katika kusaidiana baina almuslimin, baina ya Uislamu. Na pia wahadhara, na Uislamu huo huo ukatahadharisha al-ihtikar, kudharauliana, kukebeana, kujioneshana maubau baina ya Uislamu kwamba mie ni bora kuliko huyu, kwa namna yote ile ambayo Uislamu ukatahadharisha, tena kwa tahadhari iliyokuwa kubwa kabisa, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, almuslim akhu muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, la yadhlimuhu, Muislamu huyo amdhulumu ndugu yake Muislamu. Kama kweli wewe ndugu yako Muislamu, basi katika sharti hamdhulumu ndugu yake Muislamu, wala yakiruhu, wala hamdharau ndugu yake Muislamu, hamdhulumu wala hamdharau ndugu yake Muislamu. Alafu akasema man kana fi hajati akhihi, yoyote yule ambaye akasimama kwa ajili ya haja ya Muislamu zake, shida ya Muislamu zake, kana Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yeye fi hajatihi, katika shida zake, katika tabu zake, Mwenyezi Mungu atasimama kwa ajili ya jambo hilo. Waman faraja, na yote mwenye kumtolea dhiki Muislamu mwenzake, kurbatan, tena dhiki pengine imemkamata kweli kweli, faraja Allahu biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoleshea mtu huyo dhiki iliyomkamata yeye. Na wanavyoni wa tafsiri ya hadithi wanasema dhiki hapa ni ile dhiki ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atakuondoshea kwamba una dhiki kweli kweli, hujui nafsi yako itakuwa wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tu wewe ulimfariji Muislamu mwenzako duniani, kapatwa na matatizo ukamfariji, kapotelewa na watu wake, nyumba yake imepotea, pengine jambo fulani limemharibikia, wewe ukamfariji kwa namna ulivyomfariji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakufariji siku ambayo hakuna mtu ataweza kumfariji Muislamu mwenzake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman satara musliman, na yote mwenye kumsitiri Muislamu kwa aibu zake, Muislamu akamsitiri Muislamu mwenzake kwa aibu yake, satarahu Allahu yaumal qiyama, Mwenyezi Mungu atamsitiri mtu huyo na aibu zake siku ya Kiyama. Muislamu ushamuona, pengine hatuombi hivyo, umemwona Muislamu kaingia baa kaenda kunywa ulevi, sio unachukua video na mapicha unaanza kurusha kwa sababu unatangaza aibu yake. Na wewe siku yako Mwenyezi Mungu atakutangaza mbele za watu, ma'shar min Adam ila akhir, kutoka kwa Adam alayhi salatu wasalam mpaka mtu wa mwisho, wote watakujua namna yako ulivyo, aibu yako ilivyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tusitiriane. Ziko namna ya kuweza kumnasihi ndugu yako Muislamu. Uislamu upo namna gani umeweka watu kuweza kunasihana, kupeana nasaha, kutoana katika mambo ya maasi. Yapo, ziko njia, lakini sio njia za kutangaziana. Nimemkuta na mwanamke fulani, nimemkuta anafanya hiki, nimemkuta anafanya hivi. Ndugu yangu wa Kiislamu, ukitoa aibu ya mwenzako ukumbuke tunakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye la yakhudhuhu, haimchukui kwake yeye naumun, usingizi, wala kusahau. Hasahau mwanadamu, atasahau mwanadamu, atapitikiwa. Mwenyezi Mungu hapitikiwi na lolote. Kila kitu kinaandikwa, maktub, kinaandikwa katika daftari lako. Siku ya Kiyama utaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Mwenyezi Mungu, mpaka hichi saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ya Rabb, dogo kabisa hili dogo na hili kubwa umeliweka, ya Rabb, hichi naam tumekiweka. Mwenyezi Mungu hasahau, Mwenyezi Mungu hapitikiwi chochote unachokifanya, yupo katika mipaka yako, anakuchunga, anakutizama unafanya nini. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kumalizia hutuba ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yahtam Bi umur almuslimin falaysa minhum. Mtume sallam hadithi hii ya kusema falaysa minna. Ziko hadithi Mtume sallam anasema man ghashana falaysa minna, yoyote mwenye kutuadaa sio katika sisi. Lakini hadithi hii anasema hivi, man lam yahtam bi umur almuslimin falaysa minhum, yule ambaye hayupo tayari kuzingatia, kuamka, kuona kwamba kuna mambo ya Uislamu yakampa tabu, yakampa dhiki mambo ya Uislamu, basi huyo sio katika wao. Wao manake hao Waislamu ambao wametangulia huko mwanzo, masahaba na wengineo. Yote haya yanaonyesha nini? Umuhimu wa Waislamu. Kila mmoja asimame, azingatie Muislamu ndugu yangu, Muislamu katika imani, Muislamu katika ndugu, Muislamu jirani yangu, Muislamu tunakaa nyumba moja, tunaswali msikiti mmoja, wana tabu gani? Kuna shida gani? Mwenyezi Mungu amekujalia kutatua. Kwa njia ya kuitatua kwa uwezo uliokuwa nao, itatue. Una uwezo huo basi alau alal akal. Turudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanaa ilaykum ma'rufa fakafi'u fa in lam tajid fad'u lahu. Mtu kakufanyia wema, Muislamu kakufanyia jambo zuri, basi mlipe. Huna cha kumlipa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo amjalie kile ambacho alichotujalia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuwe makini, tuzingatie masuala ya umoja wa Uislamu, udugu wa Uislamu. Hili ndio jambo kubwa kuliko jambo jingine. Wallahu tabaraka wa ta'ala yakul wa biqawlihi yahtadu almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون.